Mida ya saa 3. Tuangazie taarifa nyingine, ni kwamba Dickson Doyo alitetea wadhifa wa mwenyekiti wa FKF eneo la Nairobi East. Hii ni baada ya kuzoa jumla ya kura 113 katika zoezi lililoandaliwa Alhamisi. Katika uchaguzi wa Nairobi West, basi Bernard Omondi aliteuliwa kama mwenyekiti akimpiku Caleb Ayodi, huku naye Bernard Odongo akitawazwa mwenyekiti kule Migori.
As a leader, unajua una take position or you don't sit kwa fence, you take side, make that decision after consultation pia na watu wangu, and we have our own reasons as to why tuko kwa Team Blue.
We are going to register all the teams that are within Migori branch. That one will enable us now to capture or to identify these talents so that we bring them up.
Those who are working those days, I understand that they were not having meetings. What we are expecting to make our teams to play well is to have quarterly meeting, so that in the meeting we are going to see where we are going wrong and where our teams are failing, so that we improve the teams.
I want to bring a new thing that the tournaments, I mean the league, we are going to liaise with the schools.